Kumbe mbwa mkali mtu asiingie hapa, uruhusiwi kuingia, lakini wako wajasiri wanaotakiwa kuingia pale na fursa zao zikapatikana.
Amen.
Kwa hofu inakuzuia kwenda kwenye future yako, inazuia fursa yako, inazuia hatima yako. Mwanafunzi amekaa katika darasa la mtihani, labda anakabiliana na mtihani, anapoanza kuogopa tu kutetemeka, huwa kuna kitu tunaita homa ya mtihani. Hiyo homa tu ya mtihani inaweza kusababisha ukafeli kabisa, ukapoteza fursa ya kufaulu. Kwa nataka niseme kwamba hofu inajenga vitu fulani katika maisha yako ambavyo vinakukwamisha. Na usimtafute mchawi wako. Mchawi wako wa kwanza ni hofu yako. Fikra zako zilizojipanga na hofu uliyobeba katika maisha yako inakufelisha katika hatua yako ya baadaye. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza ya msingi sana. Lakini tunapokwenda katika pointi ya pili, naomba tafakari hizo pointi za muhimu sana. Pointi ya kwanza nimesema kwamba hofu hujenga uzito kwenye fikra na pia uzito katika matendo fulani ambayo ungefanya, vitu, hatua fulani ambazo ungezichukua. Labda unafanya biashara yako na biashara sasa unatakiwa uongeze mtaji, uende ukope pesa benki. Unaogopa kukopa pesa benki, watauza nyumba. Wako watu wanakopa pesa benki na wanafanya biashara na wanarudisha marejesho ya benki na wanapata mitaji mikubwa, wanakwenda mbele.
Amen.
Wewe unaogopa kuchukua mkopo benki, wenzako wanafanya hivyo, wanatoka katika umaskini. Hiyo inapoteza fursa. Wanaweka pesa katika biashara ambayo unawaza kwamba wewe ingekufilisi, lakini wenyewe wanachukua hatua ya imani. Kwa hofu imekuweka katika umaskini pia. Kumbuka hilo. Imeweka uzito. Uzito huo unaoona ni kwa sababu unaogopa. Lakini kuchukua hatua imani, kama yule kiwete katika lango la uzuri alivyochukua hatua imani, hakubaki pale alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba mbili, hofu hutuzuia kile ambacho Mungu amekusudia tuwe. Hivyo livyo sivyo ambavyo Mungu amekusudia tuwe. Kuna mahali ambako Mungu anataka tupeleke pamoja. Na hofu imekukamata eneo moja. Kuna mpaka leo watu wanaogopa kuokoka, nafikiri akiokoka itakuwaje? Lakini kuna waliookoka wamekutana na baraka za ajabu.
Amen.
Wanasema, oh my God, it was too late. Ningejua mapema nikaokoka, ningesha advance, ningeshachukua hatua kubwa mno. Lakini anaogopa kuokoka na waza hivi wokovu ukoje? Hiyo ni hofu imekuzuia, imekuweka kwenye kutokuamini kwa muda mrefu. Lakini nataka nikwambie, chukua hatua ya imani. Hofu ndiyo imekukamata na imekufanya wewe usifikie kile ambacho Mungu amekusudia uwe. Nataka nikutie moyo msikilizaji wangu, Mungu amekusudia mambo mazuri sana. Watu wengi wanasema Mungu akipenda. By the way, Mungu alishapenda.
Yes.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Wapekee. Yes.
Sasa mtu anasema, Mungu akipenda nitafanya hivi, Mungu akipenda sijui sasa kama Mungu anapenda. Mungu anapenda. Kama hicho kitu unachokiwazia ni kizuri, Mungu anapenda.
Yes.
Mungu hataki hata mtu mmoja apotee. Anapenda uokoke. Mungu anapenda uwe salama. Mungu anapenda uwe tajiri. Mungu anapenda. Mungu hapendi ukae katika magonjwa. Hapendi, si mapenzi ya Mungu. Usije ukasema basi sijajua mapenzi ya Mungu ugonjwa huu. Mungu hapendi ukae katika ugonjwa. Natakiwa ukiri imani kwamba yote yawezekana na Mungu afungue mlango mwingine kwako kwa hatua utakayochukua. Kwa nataka niseme kwamba tunapotawaliwa na hisia za hofu, hizo tunaita ni hisia hasi. Hizo sio hisia chanya. Hisia chanya ni hisia za imani. Yote yanawezekana kwake aaminie.
Yes.
Hizo ndio hisia chanya. Lakini hisia zozote hasi ni hisia za hofu. Tunapotawaliwa na hisia hofu, mara nyingi hatuwezi kuyafikia malengo ya Mungu. Hatuwezi kufikia mafanikio ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu, kwa sababu pale tunatawaliwa na hisia za hofu. Wewe ni mwimbaji, unatamani kuwa superstar katika uimbaji, hujawahi kuchukua hatua hata uje kwenye Radio Afya ujitambulishe hapa, watu waanze kukusikia.
Amen.
By the way, umekuwa na hofu hata kuja redioni, lakini redio hii ni rafiki. Unaweza kuja hapa ikanadi vipawa vyako, ukainuka kupitia Radio Afya. Unaona hata mimi nimechukua hatua imani kuja hapa na ujumbe wangu unawafikia walengwa kama wewe. Chukua hatua imani katika kipaji ambacho Mungu amekupa, jitokeze, njoo. Hofu hiyo ndio inakusababisha ukakaa, unakuwa intimidated, unakuwa unaogopeshwa. Roho ya kuogopeshwa sio kusudi la Mungu. Shetani anatumia hatua ya kuogopesha, usichukue hatua ya imani. Wale viwete, wale wakoma katika lango la Samaria, wakoma wanne, sitasoma habari zao, lakini na Wanapatikana katika kitabu cha Wafalme sura ya 7, Wafalme na hisi Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Inasema tukikaa hapa tutakufa, na tukiingia mjini tutakufa, maana mjini kuna njaa. Lakini wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa, lakini ni afadhali tushike njia tuende kambi ya Washami. Wanachukua riski, wanachukua hatua chanya, wanatoka kwenye tatizo, wanasema hatuwezi kukaa hapa, hatuwezi kuendelea kulalamika kwamba tuna njaa, hatuwezi kuendelea kulalamika juu ya matatizo yetu. Wakasema hebu na tushike njia tuende kambi ya Washami, wakitusasa basi tutakuwa salama, lakini wakitua hata hivyo tutakufa, maana hata hapa tutakufa. Sasa wakasema kulikoni kufa kwenye tatizo, hebu tuchukue imani. Kwa nini wewe ufe kwenye tatizo?
Amen.
Chukua imani, hatua ya imani, utoke
Amen.
Amina.
pale. Walipotoka wale wakoma katika lango la Samaria, maandiko yanasema wakaokota nyara. Adui zao wakasikia kishindo cha wale wakoma kama kishindo cha jeshi kubwa.
Yes.
Hujachukua hatua imani, ndio maana unanyanyasika pale, unateseka pale. Hujachukua hatua imani katika biashara, hujachukua maamuzi fulani ya kuleta mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na wewe, hayaanzi na mtu mwingine, wala usila